Ni kidogo kuna jamaa amekanyaga waya hapa, lakini mambo safi. Karibu tena tunapozidi pale kwenye pita pita za kwangu, nami hapa VMM, karibu tuenende kwa pamoja, au sio? Naam, nikaona kujuza pale kuhusiana na eneo nilifika la kwanza katika zile pita pita za kwangu. Nikafika katika eneo la kule Sikinga, eneo la Kakamega. Na kule Sikinga Kakamega kuna kisa kimoja kilitokea ambapo jamaa mmoja katika eneo hili kijana ambaye ana umri miaka 20, 20 something pale, around 26 pale, kuendelea pale, akaajiriwa kazi katika boma moja. Na katika kule kuajiriwa kazi akawa anachapa kazi, unajua ni sawa, na kazi yake ilikuwa ni upishi. Na kama vile nilivyokujuza, unajua upishi, jamaa alikuwa ako sawa na pia amesomea mambo ya upishi, kwa hivyo ako sawa, anajua kazi yake. La kushangaza ni kwamba ameajiriwa tu kazi na hata hajamaliza mwezi mmoja, lakini ameacha kazi. Wiki mbili down the line, jamaa ameresign, ameacha kazi. Wenzake akamwambia, umekuwa ukihustle hapo ukitafuta kazi siku nyingi, sasa umepata kazi, mbona umeacha kazi? Jamaa akasema, sitaki hiyo kazi tena. Alipoulizwa vizuri akasema, mimi nilipoenda pale nimeenda kama mtu wa kupika chakula, mtu wa kwenda kufanya kazi ya jikoni, lakini mama wa boma ameamua kunipatia kazi mpaka clean bedroom yake. Na akasema kwamba kile ambacho nimeona ni kama naingizwa kwa mtego. Akaulizwa mtego gani? Akasema huyu mama huvalia vibaya sana, anavalia to micro mini na ananituma kwa bedroom yake. Sasa anasema hiyo ananitafutia majaribu, anataka kuniingiza kwa majaribu na mimi sitaki. Mimi sitaki hayo. Kwa hivyo ni heri niache kazi. Kwa hivyo akaresign, akaacha kazi. Najiuliza pale, je, kuna uwezekano kwamba ni kweli huyu mama alikuwa anataka kumweka kwa mtego, ama kwa upande mwingine ni kijana na mawazo mabaya tu, sijui. Maybe amezoea kuvaa hivyo na kijana anafikiria tu vya kwake, sijui wasemaje ya kwako. Ndio hayo. Ni katika zile pita pita za kwangu. Alifanyika Kakamega. Anasema nakaenda kwenda kuunda bedroom yake na mama akiwa kwani. Okay, haya, sijui anania fiche ama ako tu sawa, kijana ndiye ana mawazo yake machafu, sijui. Anyway, utasaidia kutafakari zaidi pale. Naam, nikatoka kule Sikinga nikavuka mlima bonde mpaka eneo la kule inaitwa Kiambere Embu. Kufika Kiambere Embu kuna kizaza kilizuka katika kanisa moja, ambapo kanisa hili kuna muumini mmoja ambaye ilikuwa aongeze masomo, kwa hivyo ikawa achangiwe pesa na kadhalika. Kwa hivyo kanisa ikapanga mchango, wakasema kama familia mtoto wetu anaenda majuu, kwa hiyo basi tumsaidie. Wakaamua kuchanga. Na walipoenda pale nikawa baada ya ibada hapo jana, basi wachange in the afternoon, wakule lunch alafu wachange. Kwa hivyo kanisa ikapanga kawa na lunch. Kwa hivyo baada ya lunch walipomaliza, pastor akatoka na hajatoa mchango wake. Na kuambia alipotoka anaenda, washirika wakamzomea. Yani wanazomea pastor. Akamwambia hapana, pastor huwezi toka na hujatoa mchango wako. Kwa hivyo wanazuisha, yani mnazuishia pastor wenu. Yani mnamnyoshea kidole tu hivyo. Yani hivyo tu wakamzuishia. You can guess nini ilifanyika? Pastor alisimama akatoa. Kweli alisimama, alitoa ama hakutoa? Na lazima pastor atoe. Si nyinyi mkitoa pastor wenu ametoa. Sijui kwa nini walimzomea, ama na hiyo tabia ya kutosaidia washirika wake. Maybe ndio sababu anazomewa, sijui. Haya, yalifanyika wapi? Kiambere Embu. Nikatoka kule basi nikavuka nikasema wacha niachane na Embu. Nikaenda mpaka Machakos, eneo la Machakos, Kaviani kule Machakos. Na huko basi yasemekana kwamba kuna dada mmoja ambaye alikuwa ameolewa na ndoa yake ikawa sawa, lakini alikuwa anatofautiana na mume wake. Majuzi tu miezi kama mitatu minne hivi imepita, aliachana na mume wake. Na baada ya kuachana na mume wake, akatoka akaenda katika soko ama akachukua nyumba yake akaanza kufanya biashara kuuza mboga. Lakini mwezi mmoja uliopita aliacha biashara kuuza mboga, akaanza kazi yake ni kuanza kutafuta pesa, lakini kwa njia isiyofaa. Kazi yake ni kutafuta tu vile atafanya jamaa fulani wakue goigoi, atoe pesa kwao, awaibie, wagonge, na anaharibu ndoa za wenyewe. Kwa hivyo basi kazi yake anaharibu ndoa za wenyewe tu, akitengeneza pesa yake, ana tamaa ya kwake tu. In short ni kama ukahaba. Yaani naanza kujiuliza mpaka sasa wamama wakajua, oh, huyu sasa amekuwa hatari kwa ndoa zetu. Wamama wakashikana na kuambia kile huyo dada alikiona eneo la Kaviani Machakos. Utajua hujui. Wamama wakamshughulikia kweli kweli. Ni tabia gani? Sio angeendelea tu kuuza mboga ama rudi kwa ndoa yake. Haya, nimalizie katika eneo la, nikarudi kuvuka nikafly mpaka eneo la kule inaitwa Chepseon kule Kericho. Na kule Kericho yasemekana kwamba kuna dada mmoja ambaye alifika mahali alikuwa anapenda kuponda raha na jipa raha na kadhalika, lakini kilichofanyika ni kwamba alifika mahala ambapo kiliumana kivipi? Alikopakopa madeni akikula raha, sasa ameshindwa kulipa madeni. Na huyu dada ana mtoto na alikuwa na mfanyikazi pale. Kwa hivyo akafika mahali kwa sababu ya madeni, wale wanakuja kumdai ni wengi, akaamua anaambia mjakazi wake, msichana wake wa kazi, anamwambia afanye hivi, toka wewe upige piga maraundi, Funga mlango na nje, watu waone padlock. Wale wanakuja kunidai pesa, wanakuja wanaona mlango imefungwa, wanajua siko, kumbe amelala ako ndani, amejificha. Hey! Akili ni nywele, kila mtu ana zake, hata kama ni wig kila sasa ai, yaani hapa madeni hivyo, ni raha tu ulikuwa unaponda raha, si pesa ambazo ulijengea nyumba, Si pesa ulifungulia biashara, Ati za raha tu. Sasa wanakudai unajifungia ndani ya nyumba, yaani wakufungia ndani ya nyumba watu wadhani haupo. Anyway, hayo ni ya wapi? Kule Kericho. Wasemaje? Anyway, mpendwa msikilizaji, bila shaka naona muda hunami kupata kuendelea zaidi. Asante sana kwa wana team Facebook, wana team Twitter, wana team SMS, wote kwa ujumla nashukuru sana. Mungu azidi kuwatenda wema tunapozidi pale kwa pamoja. Naona kuna huyu asema show iko mofa, yani nichezee ngoma ya moja ya Moses Nyaga. Oh, mmoja anauliza pale, mwingine anasema Viki, watu wa Ingo haturudishangi balance kwa chakula, inaweza kuwa ni chakula ilikuwa kidogo, lakini wacha tu senje huyu. Alafu mwingine anasema Viki, wanaume kama huyo Waingo mpishi tunaweza wapata wapi hapa Kenya? Kweli ni wachache sana. Onesimus Chalo, yani wanasema sijichanganyi mimi, anakataa. Mmoja sema Airways tunakupata vizuri zaidi, anaitwa James Achira. Sawa sawa James, na wote ambao wanazidi kupata pale kwenye Facebook, kwenye SMS na kadhalika, kwenye Twitter pale. Nashukuru kwa wote ambao wamesemezana nami. Tumefika ukingoni pale. Mungu akutende wema, zidi kusemezana nami kwenye mtandao pale kwenye Twitter @busema, @Victor Mandala MC, kwenye Facebook MC Victor Mandala, zidi kusemezana nami pale. Tuonane hapo kesho panapo majaliwa. Kumbuka saa 4 kamili utakuwa na mwenzangu Benson Mwanza kwenye Mixed Flavors, alafu itimiapo mwendo wa saa 10 jioni utakuwa na mwenzangu Caspin Oresi kwenye kipindi cha Mavuno. Mungu akutende wema hadi hapo kesho pana majaliwa. Naona kuna mwingine hapa ameongezea sema Mado ana Bungoma asema huyo guy alifanya vizuri, mbona anamtuma kwa bedroom yake? Hata mimi ni girl but mtu akiniajia anamtuma kwa master bedroom yake, nitamkataza. Haya, depend na makubaliano yenu vile uliajiriwa kazi, mmekubaliana vipi? Anyway, Mungu akutende wema, tuadiane tena panapo majaliwa. Tumalize pale na kitu kimoja hapa, mtindo wa aina yake, taratibu tu kuzikwenda aina yake. Florence Andenyi pale, kitu hicho atatumalizia pale tunapozidi kwa pamoja. Mungu akutende wema. Na kwa wale ambao wanatizama pale kwenye mtandao, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Asante sana. Kwenye pita pita za kwangu, lipi limekubamba zaidi? Je, ni kuhusu eneo la Sikinga kule Kakamega, jamaa kahepa kazi, mama anavaa mini sketi, sijui, ama ni lile la kule Kiambere ambapo basi pasta azuiwa kwenda atoe naye atoe mchango wake, ama vile vile pia Kaviani kule Machakos ambapo basi mwanadada mmoja ajua hajui kwa kuharibu ndoa za wenyewe, na vile vile pia kule Chepseon ambapo basi dem mmoja ambia mjakazi wake amfungie ndani ya nyumba na padlock, ndio watu wakipita wadhani kwamba mtu hayupo, kumbe yupo ndani anajificha kwa sababu ya madeni. Lipi limekubamba zaidi? Lipi waza maoni yako yepi? Semeza nami hapa chini ya video hii. Kuna neno kwa pahali pa write a comment, weka pale comment yako, na vile vile pia jambo la kwanza ni ku click subscribe. Kuna neno subscribe pale, click tu kwa hiyo subscribe, kisha click pale, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada pale hapa kando click notification bell, alafu weka comment yako pale, alafu hapa juu kuna thumbs up inamaanisha like, alafu copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hiyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, hakikisha kwamba ume click subscribe, na unapo click subscribe na click notification bell, wakati tunapo upload chochote au tukienda live unakuwa notified. Kwa hivyo basi usibaki nyuma, wacha tuende kwa pamoja. Kwa hivyo click subscribe, kaambia sign in, sign in Gmail account yako, hapo nitakutumia mail kuambia kwamba tumeupload kitu kipya ama na kadhalika. Kwa hivyo basi ama tunaenda live, na vile vile pia click notification bell ndio kuwa notified. Kwa hivyo hizo steps tatu zinaenda pamoja. Alafu baada pale weka comment yako hapa chini, tupate kusemezana, na vile vile pia copy the link hapa juu and share, na unipe thumbs up. Thumbs up means like. Kwa hivyo na click tu kwa thumbs up, pap, mambo yako sawa. Mimi ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, katika sehemu nyingine ya Pita Pita za kwangu. Bye, God bless you and shalom.